Sana 100% kwa sababu mashabiki wa Yanga wanachokifanya wao wanafanya comparison na timu yao wenyewe iliyopita. Unajua uzuri ni kwamba wana timu ambayo wameweza kuifurahia kwenye ubora na imekuwa ikipanda katika misimu minne. Yaani ukiangalia ile Yanga Nabi inachukua ubingwa wakiwa wanachukua na pointi 78 nafikiri, msimu unakuja 78, wanakuja 80, wanakuja 82. Yaani kwenye kila msimu unaona timu inaongezeka ubora, wanasajili vizuri, improvement. Ilifika hatua Yanga wanakwenda kwenye mechi, hata mechi haijaanza, unajua kwamba Yanga atakwenda kumiliki mpira kwa asilimia kubwa. Whether hiyo ni mechi ya ligi au klabu bingwa. Anaweza akafungwa, lakini umiliki wa mpira ulikuwa uko upande kwake. Yanga alikuwa anaanza kwenye mechi hawafikirii watashinda goli moja, wanaanza kufikiria magoli matatu, magoli manne. Yaani wanacheza wakiwa hawana pressure. Hata mechi ambazo wanapoteza kwenye klabu bingwa msimu uliopita, wanapoteza lakini ukiwa unaangalia unaamini Yanga atafunga goli muda wowote. Sio, unanielewa sijui? Yaani kwamba wao wana kila kitu. Ni kufunga tu ambao ilikuwa ni swala la muda. Kwa hiyo wenyewe walikuwa tayari wametengeneza hiyo level na standard. Kwa hiyo mwalimu anayekuja yeyote lazima kwanza aanzie pale kuwapeleka kuzuri zaidi. Na mbaya zaidi msimu huu ndio msimu ambao wamesajili kwa gharama kubwa kuliko msimu mwingine wowote. Na watu wanaona. Yaani nyota aliyowachukua sio wakuja kuwajaribu. Nyota ambao wamefanya vizuri walikotoka, wana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kila mshabiki, kila mpenzi alikuwa ana expect atakiona kitu ambacho kinakwenda kuzidi kwenye msimu uliopita. Hasa ikitokea timu ika drop, hakuna ambaye anaweza kuelewa. Ndio ambacho kimetokea.